Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya vyuo vikuu Tanzania TCU na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho haya ya vyuo vikuu hapa viwanja vya Mnazi Mmoja leo yameingia siku yake ya tano. Kesho maonyesho yanamalizika. Kwa hiyo wale ambao hamkuweza kuona kabisa au kujisikia kuja tangu ile Jumatatu mpaka leo Ijumaa, naomba sana kesho asubuhi mjihimu mapema mje hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, kuna mambo mazuri mnayakosa. Kama kawaida, vipindi hivi vimedhaminiwa na Global Education Link na kipindi naanzia kwenye banda la Global Education Link. Lakini leo siku zote tukiingia kwenye banda la Global Education Link tunazungumzia habari za vyuo vya nje, vyuo vya nje, vyuo vya nje. Lakini ndani ya banda hili kuna mahali pameandikwa Gel Holiday Tours. Yaani ina maana kwamba hawa zaidi ya kutoa tu elimu hizo za vyuo vya nje, pia wana mambo mengine wanayofanya ikiweko hiyo mambo ya holiday tours. Sasa hapa mbele ya hili banda la holiday tours utaona vipeperushi mbalimbali vinaozungumzia kuhusu hizo holiday tours, utaona habari za educational tourism, utaona pia mashirika ya ndege wanayotumia, na ofisa wa Global Education Link atajitambulisha jina lake na kutuambia hii Gel Holiday Tours ni nini ndani ya Global Education Link.
Kwa majina yangu ninaitwa Salha Molel ambaye ni mkurugenzi wa kampuni hii ya Gel Holiday Tours. Labda nianze kwa kuitambulisha kampuni hii ya Gel Holiday Tours. Gel Holiday Tours ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala ya utalii, na tunafanya aina mbili za utalii. Tunafanya leisure tour, lakini pia tunafanya educational tour. Labda nizungumzie educational tour ambayo ndio hasa lengo ambalo limetufanya kuwepo katika maonyesho haya. Educational tourism kwa maana ya utalii kwa njia ya elimu. Haya ni mapinduzi katika sekta ya elimu na ni mapinduzi katika sekta ya utalii. Tunachotaka kukifanya kupitia programu hii ni kufanya elimu pamoja na utalii viweze kuwork pamoja. Kwa maana kwamba tunapotoka kwa ajili ya kwenda kutalii, tupate nafasi ya kupata ile advantage ya kujifunza kitu. Utaona kwamba kwa mara nyingi watu wamekuwa wanafanya utalii, wanatoka wanaenda mbugani. Of course wanaona wanyama, wanaenjoy, lakini kuna zaidi ya kuona wanyama. Kuna vitu kama vile ambapo tunazungumzia animals adaptation strategies. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu na watu pia wanakuwa hawavifahamu. Wanyama wanaishi vipi? Kuna issue za migration zipo kule, watu wanahitajika kufahamu. Kuna issue kama za symbiosis, wananchi wanatakiwa kufahamu, either ni wanafunzi ama ni watu wazima. Sana labda nianze kuelezea aina za tour ambazo tunazioperate. Labda tukija tunaona tuna kipengele hiki cha Eco Adventure, lakini tuna kipengele kinaitwa Industrial and Corporate Visit, lakini tuna Cultural and Historical Tour, halafu pia tuna Exchange Program. Hii Eco Adventure ni utalii ule wa mbugani kama mwanzo nilivyokuwa nasema kwamba watu wanatoka kwenda mbugani, lakini wanatakiwa kujifunza. Kuna elimu kubwa sana ambayo inakosekana kupitia safari hizo za mbugani. Kwa hiyo kuna umuhimu watu kujifunza. Lakini kuna aina hii ya ambayo tunaita industrial and corporate visit. Hizi ni visit ambazo tumeziweka maalum kwa ajili ya wanafunzi. Na kwa nini tumeamua kuziweka? Tumeamua kuziweka baada ya kuona wanafunzi wengi wanafikia level ya kuingia katika vyuo, aidha ni vyuo vya kati ama vyuo vikuu, wanakuwa hawajui waende wakasome nini. Kwa hiyo sisi kama kampuni tulichokiamua ni kutoa fursa kwa wanafunzi kuanza kutembelea viwanda, kutembelea taasisi, kutembelea makampuni. Kwa kufanya hivyo tunawapa watoto nafasi ya kuanza kuexplore career opportunities mbalimbali ambazo zilizopo. Mathalan, tumemtoa labda mtoto amekwenda benki. Kwa akili ya kawaida ya wanafunzi ama watoto, anafikiria kila anayefanya kazi labda benki ni keshia. Lakini mwanafunzi anapopata nafasi ya kupita benki, akatembea kwenye department tofauti tofauti, anaweza kugundua kwamba kumbe sio kila ambaye yupo benki ni keshia. Ama labda mtoto akaenda kwenye media house, sio kwamba kila anayefanya kazi kwenye media house ni mtangazaji. Kwa hiyo watoto wakitembelea namna hiyo wanaweza kujua. Kadhalika labda wameenda airport ama labda wameenda kwenye makampuni, taasisi za research, labda wakaenda kama TBS, kuna vitu vingi wanaweza kujifunza kupitia hapo. Lakini tuna hii ambayo tunaita cultural and historical. Hii nayo pia ni aina nyingine ya utalii wa kujifunza, educational tourism. Hapa kuna mengi sana ya kujifunza kupitia historia ya nchi yetu, historia ya dunia, Pamoja na culture zetu. Kwa hiyo kupitia hii tunatoa fursa ya watu kujifunza. Tuna na aina za tour ambazo zilizoko hapa, tunatembelea museums, tunatembelea miji mikongwe kama Bagamoyo, Kilwa, Zanzibar. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza hapo. Labda nikuja kwenye kipengele kingine cha exchange program. Hii hapa tunafanya tunaita domestic exchange. Tunatoa fursa kwa wanafunzi wa shule A kwenda kwenye shule B kwa kujifunza ili waweze kufanya ile knowledge and experience sharing.
Watu wa Tanzania watazipataje sasa hizi package za GL Holiday Tours na yani ili waweze kuzi explore na kuzitumia?
Nashukuru, swali zuri. Tunajitahidi kufanya promotion na awareness ya program hii. Kama hivi the way tupo kwenye maonyesho hapa, tunawakaribisha, tupo Mnazi Mmoja, watembelee waweze kupata elimu zaidi, lakini pia wanaweza kutembelea ofisi zetu ambao makao makuu yapo katika jengo la Mkuki House, tupo ghorofa ya pili, lakini pia watembelee katika website yetu ya www.gltours.co.tz, wanaweza kupata taarifa zaidi ikiwemo na address za ofisi zetu za mikoani.
Bado tuko kwenye banda la Global. Kitu kizuri sana katika banda la Global, nimemwona jamaa anaitwa Tony Kabeta. Huyu jamaa ni katika wale pia wanaopeleka vyuo vya nje kwa muda mrefu, alafu ni vizuri kumkuta kumbe na wewe unakuja kwenye banda la washindani wako. Jitambulishe kidogo Tony, alafu tuambie unafanya nini hapa Global.
Ya, asante sana Mayala na nakushukuru sana kwa hili. Ukweli ulivyo ni kwamba ni kweli Global wanafanya kazi nzuri kubwa kwa taifa na kwa wananchi, sawa sawa na universities abroad, jinsi ambavyo tunahamasisha na kuwasaidia Watanzania. We share in common, we had never been rivals. Ila watu kwa mitazamo ya majina tofauti ndo wanaona kwamba sisi labda ni rivals, lakini ukweli tunaijenga nchi kwa pamoja, kwa sababu lengo kubwa hapa tunataka kuelimisha jamii wapi kwa kusoma na nini cha kusoma ambacho kinaifaa nchi yetu.
Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya elimu ya vyuo vikuu ya TCU na PPR, na leo kabla tujamaliza kipindi chetu kwenye banda hili la Global, kulikuwa na kikao kirefu kidogo na mwenyeji wetu wa banda Abdul Malik Molel atatuambia kidogo tu kwa kifupi, very brief, kilikuwa ni kikao cha nini, alafu tukapata mawili matatu tukamaliza kipindi.
Nashukuru. Kikubwa ni kwamba kama tunavyoendelea kusema collaboration zinaendelea, lakini pia wizara kama Wizara ya Elimu kwa kupitia Department ya Higher Education ambayo ndio yenye mamlaka ya kusimamia elimu ya juu nchini, Mr. Sanga alikuwa amekuja, lakini lengo pia la kwake lilikuwa ni kutamani kujua hivi hizi gharama zinazotamkwa ambazo ni affordable ni kweli, hivi hizi kozi ambazo zipo zinaonekana kwamba kuna paramedics course, kuna engineering course, hivi hawa wageni waliokuja ni kweli kuna kwa njia moja ama nyingine wanaweza kuwa na msaada? Kwa hiyo kabla ya kufanya maamuzi yoyote, kama wizara ina haki, kwa sababu sisi tuko license chini ya Tume ya Vyuo Vikuu ambao na yenyewe iko chini ya department hii. Kwa hiyo tumetoka kufanya kikao ambacho ni kikubwa, kizuri, chenye dialogue ya understanding. Yeye kutoka wizarani ametaka kujua baadhi ya mambo, lakini kila university imepata nafasi ya kumwelewesha wanafanya nini na msaada wao kama vyuo vikuu kwa Watanzania unaweza kuwa ni nini. Sasa ni jukumu la Wizara ya Elimu kuangalia, lakini na yeye amewaambia kwamba vitu gani ambavyo ni vya msingi wamekuwa wao wakivihitaji kama wizara na demand iko wapi, na wanafikiri uwekezaji mkubwa kiasi gani kama nchi tumekwisha fanya na wapi tunaweza kuhitaji collaboration. Kwa hiyo cha msingi, kwa sababu wahusika ni wao, mi jukumu langu kama wakala kwa kweli ni kuwakutanisha, ni chuo kwa chuo, lakini wizara na vyuo vikuu ni wao waweze kuongea. Kwa hiyo nadhani nini yameongelewa, kwa sababu mkurugenzi kwenye upande wa higher education yuko hapa na ndiye aliyekuwa anaongea nao, nimpe nafasi ya kujadili, lakini pia na university kwa sababu ziko hapa zinaweza zikapata nafasi ya kushare wao wameelewana nini, lakini mimi nachokiona the meeting was so nice and so good. Asante sana.
Asante, nashukuru. Japo sitaongea kwa detail sana. Naitwa Clement Sanga, natoka Wizara ya Elimu, Idara ya Elimu ya Juu. Kwa nilifika hapa kwenye maonesho, Tukapata nafasi ya kutembelea pia banda la Global. Tunajua kuna wageni wapo kutoka vyuo mbalimbali vingine vya Ukraine na India. Kwa hiyo tulitamani kuongea nao, kujua hasa vyuo vyao vikoje, vinatoa kozi gani na gharama zao zikoje, na kama tunaweza tukapata nafasi kama nchi tukiweza tukijua gharama na kama tunaweza kuafford, ili ikiwezekana hapo mbeleni tukielewana tuweze kupeleka wanafunzi kwenye vyuo hivyo. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu hasa, kwamba watusaidie, kwamba wao pia wapate nafasi, tujue wanachofanya, lakini wajue kwamba tuna uhitaji, na tumeongea vitu vichache, siwezi kuvisema vyote hapa kwa sababu tuko kwenye hatua za awali, lakini naamini mazungumzo yamekwenda vizuri, vyuo ni vizuri, vina program nzuri na vina experience ya kutosha kwenye maeneo tunayoyahitaji. Kwa hiyo naamini huko mbeleni tutapata mambo mazuri ya kushirikiana nao kama serikali na kama Wizara ya Elimu. Kwa hiyo siwezi kusema mambo mengi, mambo mengine yatakapo baada ya makubaliano tutawajulisha.
Sawa yakiiva mambo mengine yanapikwa. Sawa, tunayajenga.
Tutawajulisha. Asante.
Asante sana bwana Kaimu.
Nashukuru.
Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha maonyesho ya elimu nchini ya TCU, na tuko katika banda lingine kubwa kabisa. Hili ni la pili kwa ukubwa baada ya lile banda la Global. Hili ni banda la Nelson Mandela African Institute of Science and Technology, kuendelea kukuza na kudumisha uchumi wa kati kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Kwa kweli chuo cha Nelson Mandela kimekuja vizuri kabisa na kwa nguvu inayostahiki. Hebu niwaingize ndani ya hili banda la chuo cha Nelson Mandela muweze kuona wametuletea nini. Sehemu ya kwanza ya mapokezi, unapokelewa na picha mbalimbali kubwa kabisa zinazoonyesha baadhi ya mambo yanayofanyika hapo Nelson Mandela. Na mbele yangu hapa kuna dada. Dada, jitambulishe tu jina.
Naitwa Mariam.
Mariam, unashughulika na nini Mariam?
Nashughulika na udahili wa wanafunzi.
Ah, yes. Kwa hiyo hata Nelson Mandela wanatoa udahili hapa hapa uwanjani. Sehemu nyingine ukienda mbele ya hili banda unaweza ukaona pia kuna baadhi ya samples za mambo ya chuo yenyewe yalivyo. Unaweza ukaona baadhi ya mambo ambayo wanayafanya, na nimeona viongozi wakuu wa Nelson Mandela pia wapo. Naomba bwana ujitambulishe jina alafu tuambie tuko na nani, tuwasikilize kidogo.
Yeah. Mimi naitwa Dr. Michael Haule, ni head admission au mkuu wa udahili wa wanafunzi. Kwenye banda hili ndo ni kiongozi wa banda kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho, banda la Nelson Mandela Arusha. Lakini pamoja nami hapa niko na Professor Charles Lugomela.
Asanteni sana na nyie karibuni sana kwenye banda letu la taasisi ya sayansi ya Nelson, sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela. Vyuo hivi au taasisi hizi lengo lake ni kubadilisha zile rasilimali tulizo nazo, kuzigeuza zikachochea maendeleo ya nchi zetu kwenye nyanja za teknolojia hasa hasa. Na hata kauli mbiu yetu ni kwamba ni Academia for Society and the Industry, yani elimu kwa ajili ya viwanda na jamii. Kwa sasa hivi kina dhahiri kina jumla ya wanafunzi takriban 600, lakini tangu kianzishwe kimeshadahili zaidi ya wanafunzi 1200 plus.
Basi baada ya ufunguzi huo wa makamu mkuu wa chuo, tunawatembeza kwenye banda lenyewe la Nelson Mandela Institute for Science and Technology. Sehemu ya kwanza nimekwenda ni sehemu ambayo kuna kabango kangine kadogo hapa nje, mnaweza mkaona, na kuna sehemu mbalimbali za hili bango. Kuna mahali pameandikwa DDIC, kuna mahali pameandikwa Oliver Tambo Foundation, kuna mahali pameandikwa, yani kuna vitu vingi vingi kidogo. Sasa mimi si mtaalamu hapa, mtaalamu hapa mwenyewe nimeelezwa, atajitambulisha na kutuambia na kutuingiza ndani, kutuonyesha ni kitu gani hiki ndani ya banda hili kuu la Nelson Mandela.
Mimi ni Profesa Hulda Shahidi Swai kutoka chuo cha Nelson Mandela cha Science and Technology Arusha. Hapa niko kama mkuu wa idara au mkuu wa kitengo cha kituo mahiri cha chakula bora, kilimo na lishe. Kwa kifupi ni Food and Nutrition Insecurity. Hicho kituo mahiri kimefadhiliwa na mkopo wa Serikali kupitia Benki ya Dunia. Malengo ya chuo hicho ya kituo mahiri hicho ni kwanza ni kujenga rasilimali watu, kuongeza rasilimali watu. Kama tunavyojua nchi yetu ni tajiri sana, lakini hatuna rasilimali watu ya kutosha ya kuvuna rasilimali watu tulizonazo, rasilimali tulizonazo. Kwa hiyo chuo chetu kinajenga na kuanzisha rasilimali watu kwa njia ya kipekee. Na hao watu ambao tunawafundisha au tunawatrain katika degree ya pili na ya tatu, masters and PhD, na research wanazofanya ni research ambazo tunasema kwa Kiingereza ni demand driven, ni research ambazo zinahitajika kwa jamii na kwenye viwanda, kusudi tuweze kuaddress au tuweze kujibu matatizo tulionao katika jamii na katika viwanda. Kwa mfano kama hapa unaona karanga zinaoza, unaona maparachichi yanaoza, nyanya zinaoza. Ni kama wakati wa msimu maparachichi hayana bei, lakini baada ya muda kidogo maparachichi huwezi kuyanunua. Kwa hiyo kwa kutumia teknoloji tunazozibuni pale na tafiti zetu, tunakuja na tafiti rahisi na mitambo rahisi ya kuweza kukausha labda hizi karanga kama solar dryer ambazo tunaweza kuzijenga hata kwenye vijiji mbalimbali. Kwa hiyo tukaweza kuaddress hii inaitwa post harvest loss, yaani chakula kinaharibika kabla hakijafika mezani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tunashughulika navyo. Tunashughulika pia na mambo ya afya, mambo ya lishe kama unavyoona hapo. Watafiti wetu mara nyingi wanakuja na products. Watafiti wetu hawaishii kwenye makabrasha au kwenye makompyuta, wanaishia na products ambazo ni vitu tangible. Kuna mtafiti atakuja kutueleza hivi vitu ni nini hapa, lakini tunaendelea kufanya. Baada ya kufanya research tunafanya incubation ambayo ni hitamizi. Hiki kituo ni kituo ambacho ni hitamizi. Hiki kituo nimekipata kwa kupitia ushindani wa IUCEA Inter-University Council. Nikapata robo milioni dollars kujenga kituo cha kufanya hitamizi cha incubation. Kwa hiyo product tumevijengea viwanda vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo badala ya kumuonyesha investor chupa kama hii, badala yake tunamuonyesha industrial production line. Tunamuonyesha kutoka kwenye mali ghafi inavyoingia mpaka inavyotoka product kule mwisho. Kwa hiyo ni rahisi kwa potential investor kununua ile idea na kuwa collaborator au kuweza kuifund ile process kuliko kumuonyesha kichupa. Lakini hiyo ataelezea mtafiti ambaye ndio amegundua vitu vyote hivi. Kwa hiyo huu ni mradi mwingine wa pili ambao niliopewa. Na kuongezea hayo, shule ya science ya uhai, life science, ilikuwa na program mbili tu ya Masters in Life Science na PhD in Life Science. Lakini hicho chuo kilipoanza tukaona kwamba kupata wanafunzi wengi na kufanya kiwe special, tukapanua hiyo mitaala. Sasa hivi tuna program ambazo zimeshakuwa approved na TCU kama 12, lakini tuko mbioni kwa hizi program mbili hapa chini mnazoziona hizi. Hizi MSc in Industrial Pharmacy and Regulatory Science na Biomedical Engineering na hiyo Nano Science ni programu ambazo haziko Afrika nzima. Kwa hiyo tukiweza kupata, zikiweza kusajiliwa na TCU, tutaweza kuleta wanafunzi kutoka Afrika nzima. Yaani kama sio South Africa, yani South Africa pekee yao ndio wanavyo hizo programs. Lakini sasa tutakuwa nazo Arusha, Tanzania, na tutaweza tuka-attract wanafunzi wengi. Hiyo pia ni sustainability ya Nelson Mandela na kufanya Mandela iwe unique. Maana Mandela is supposed to be a unique university. Sasa kukuwa unique lazima tuwe na unique programs. Kwa hiyo hizo program tatu niko hapa pia kuongea na Profesa Kihamba atusaidie kuzi credit, kuzi approve kusudi ziweze kuendelea mbele, tuweze kuzifundisha. Kwa sasa hivi hakuna Watanzania wa kutosha kufundisha, lakini tutaanza na visiting professors. Kuna watu wanaitwa agent professor wa nje watakaotusaidia kuzifundisha huku wakikuza vijana wetu. Kwa hiyo baada ya miaka 5 hizi programs zitaweza kufundishwa na Watanzania, lakini lazima tuanzie kwenye wataalamu wa nje ambao tunao tayari. Nao wataalamu 46 ambao wamesign kwamba wako tayari saa yoyote kuja kutusaidia kufundisha kwa bei nafuu sana.
Wengine hata kwa bure.
Profesa Swai, utueleze kidogo hii biomedical engineering ni nini na hizo nanoscience ni kitu gani, kwa lugha fupi tu ya Mtanzania wa kawaida kuelewa, kwa kifupi sana.
Okay, kama nanoscience ndio profession yangu. Nanoscience ni teknolojia mpya ambayo nano maana yake ni vitu vidogo vidogo sana, yani vidogo kama 10% of the smallest cell. Kumbuka cell ya binadamu, 10% ya smallest cell ndio nanoparticle moja. Kwa hiyo vitu vikiwa formulated katika hiyo size vinakuwa na nguvu sana. Kama ni dawa inapenyeza kila mahali kwa urahisi. Kwa hiyo ukinywa dawa ambayo imekuwa reformulated kwa kutumia nanomedicine ina nguvu mara 10 au zaidi ya dawa ambayo iko imetengenezwa kwa teknolojia ya kawaida. Kwa sababu kwa mfano hii vaccine walizogundua za COVID zimekuwa possible kwa ajili ya nano science. Kwa hiyo ni science ambayo ni mpya, ni ya kisasa, lakini mimi nimebobea kwenye hiyo science. Kwa hiyo science tukifundisha hapa Nelson Mandela, tukawa na rasilimali watu, tukawa na infrastructure, tutakuwa ni kituo cha kwanza baada ya South Africa kuwa na such a science, such a platform, such a program ambayo pia italeta bidhaa ambazo ni mahiri ambazo nitakuelezea baadaye kidogo hapo. Sasa nafurahi kusema kwamba hii Creates imezaa vitu vingi sana. Kwa mfano kulikuwa na ushindanishi wa kumwenzi Oliver Tambo South Africa. Wakataka mascientist waweze kupata fedha kufanya kazi na South Africa, kwa vile South Africa ni nchi ambayo ina maabara ya hali ya juu na wataalamu wa hali ya juu. Kwa hiyo kukawa na ushindanishi wa maprofesa kama 100. Katika 100, 10 tu wakapata hiyo nafasi ya kuwa na kigoda cha Oliver Tambo. Kwa hiyo katika maprofesa 10 nikawa mmojawapo, na kigoda changu ni cha nano technology au nano science. Kitu nitakachofanya kwenye hiki kigoda changu ni kuangalia dawa za malaria, mitishamba ya malaria ambayo iko kila kabila itakuwa linakwambia lina dawa ya malaria. Lakini hizo dawa ziko wapi? Haziko madukani, haziko kwenye pharmacy. Kwa hiyo tutakachofanya ni kutumia nano medicine au nano technology, tukazitengeneza hizo dawa zikaweza kuwa in form of tablets, zikawa na improved bioavailability, zikawa ni dawa ambazo tunaweza hata tukauza nje. Na kwa mara kwanza huenda tukawa wa kwanza kutengeneza dawa ya malaria katika Afrika. Maana dawa zote za malaria zilizotengenezwa zimetengenezewa na nchi za nje. Kwa hiyo hii program ambayo nimepewa milioni 1 US dollars kwa miaka 5, na nikifanya vizuri nitaongezewa milioni 1 kila miaka 5 mpaka miaka 15. Which means kuna possibility ya kupata hiyo dawa kwa hiyo miaka 5 au hata hiyo 15, tukapata dawa za malaria, sio tu malaria, hata cancer, hata vitu vingine. Kwa hiyo nanomedicine ni teknolojia ambayo ni mahiri sana kwenye dawa, sio tu kwenye dawa, hata kwenye biofertilizer, yani mbolea. Mbolea tukitengeneza au kuiformulate na kutumia hiyo teknolojia, mbolea inakuwa na nguvu mara 10 ya mbolea ya kawaida. Na hizi mbolea nazoongea ni mbolea ambazo zinatumia mali asili, sio synthetic. Kwa hiyo ni mbolea ambazo ni rafiki na binadamu. Au pesticides. Pesticides nyingi zinatengenezwa na madawa ya kutengeneza kwenye maabara. Kwa hiyo mimi nimepata hicho kigoda na najua baada ya miaka 5 au hiyo 10 nitaweza kuja na vitu vizuri sana ambavyo Tanzania watajivunia. Kabla hapo ngoja niwakaribisha wataalamu wawili watueleze hizi bidhaa zao walizofanyia utafiti na ambazo sasa hivi tunazifanyia hatamizi.
Kwa majina ninaitwa Geoffrey Raymond, ni mtafiti kwenye chakula na lishe. Na kwenye utafiti wetu katika ile juhudi ya kuhakikisha kwamba serikali inapunguza gharama ya kuagiza vyakula, kutokomeza ili tatizo la utapiamlo, mimi na wenzangu tumeweza kutengeneza nutritional formulations mbalimbali ambazo zinawafaa watoto, wamama na watu wote ambao wana uhitaji wa nutrients kwenye miili yao. Na hizo product tumeshafanyia utafiti, zimesha testiwa huko Kwenye watu, na matokeo tumeona ni mazuri, na tunaamini kwamba endapo zikiwafikia jamii, serikali itapunguza hizi gharama ambazo imekuwa ikiingia kuagiza viinilishe au virutubishi kwa ajili ya kutokomeza hili tatizo la utapiamlo kwenye taifa letu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna hii formulation inaitwa Nutrano na nyingine inaitwa ni DHA, ambazo zote zinatumika kuhakikisha kwamba mtoto anapokula anapata viinilishe vya kuboresha ubongo, kumfanya mtoto anavyokuwa na ubongo wake ukue kwa kiwango ambacho kinatakiwa akue. Unakuta mtoto anapokula hivi vitu, kwanza magonjwa yale ya hapa na pale hapati. Na kwa watoto ambao tumewafanyia utafiti, kwa kweli tumeona matokeo ni mazuri.
Mtu mwingine wa kuzungumza naye hapa atajitambulisha jina.
Kwa majina naitwa Frida Nyamete, ni mtafiti katika kituo hiki cha umahiri cha chakula, kilimo na lishe. Utafiti wangu unahusu chakula cha samaki. Kwa nini chakula cha samaki? Chakula cha samaki ukilinganisha na vyakula vingine vya mifugo, vyenyewe vinapatikana kwa wingi hapa Tanzania, lakini chakula cha samaki kingi tunachotumia Tanzania kinaagizwa kutoka nje. Kwa hiyo ni changamoto pia kwa wafugaji kukipata kwa sababu kinapatikana kwa gharama ya juu. Kwa hiyo tumekuja na utafiti wetu huu wa kutengeneza chakula cha samaki, lakini pia tumetumia virutubisho mbalimbali ambavyo vitaweza kufanya chakula chetu samaki wa kila watakuwa kwa haraka.
Wadada, mnamuona dada mwenzenu? Dada PhD kuna miaka mingapi?
Utakuwa na miaka
Michache, si lazima uhitaji. Ni kweli nyi wanawake mnaosoma science mnakuwaga hamna hata muda wa kwenda salon. Unamuona dada nywele zake za kwake mwenyewe na rangi yake natural na PhD holder. Dada, hii sio itakuletea madhara watu wakaanza kuogopa?
Hapana, mimi nina familia.
Hongera jamani.
Asante.
Yaani hongera kabisa kabisa.
Nashukuru.
Wa Tanzania we are very proud ya watu wa namna hii. Chuo cha Nelson Mandela kinafanya kazi nzuri. Huyu mdada mnaomuona hapa ni kama binti tu, lakini tayari ni PhD holder na ana familia na ametengeneza chakula kizuri cha samaki na vyakula hivyo mnavyoviona.
Pamoja mbali na kwamba nimetengeneza hichi chakula, lakini huu center yetu ya Creates iko mbioni kufanya memorandum of understanding na Wizara ya Uvuvi na Mifugo pamoja na Mandela na wadau wengine. Kule kuna project kubwa kwenye ukanda wa Lake Victoria, kwa sababu samaki saizi wamekuwa ni adimu. Kwa hiyo tunakuja na mradi ambao tutawalisha chakula hiki samaki ili waweze kukua kwa wingi na kuongezeka ili kuweza kukidhi hitaji la samaki. Tunajua samaki saizi anapendwa na ni nyama nyeupe, kwa hiyo watu wengi wanapendelea. Kwa hiyo huu ni mradi ambao umeanzishwa ambapo hii product itaanza kufanya kazi na kutumika huko.
Kwa ujumla nataka tu kusema Nelson Mandela sio chuo tena cha traditional, chuo cha kuishia na makabarasha na PhD. Sisi sasa hivi tutaishia na products na vitendo, na tutaweza kuinua jamii na viwanda vyetu. Kwa hiyo tutakuwa ni source ya innovation, utafiti na ubunifu na kuchukua nchi yetu kwenda kwenye viwango vingine. Asante.
Hii ndio kazi ya vyuo vikuu. Chuo kikuu kazi yake isiwe kufundisha wasomi wakatoka na ma PhD makubwa wakaandika ma research manene hivi, hayo ma research yakaenda kuwekwa kwenye makabrasha ya maktaba yanapigwa vumbi. Maprofesa wa Nelson Mandela wanafanya research ambazo zitalisaidia taifa kama mnavyoona product. Kama vyuo vikuu vyote vya Tanzania vitafanya research za kumsaidia Mtanzania, Tanzania sasa hivi tungekuwa tuko mbali. Wapenzi watazamaji, maonyesho haya ya vyuo vya elimu ya juu ya TCU leo ndio siku yake ya 5, kesho ni siku ya 6 na ndio siku ya mwisho yanamalizika. Kwenye kipindi cha leo tumepata bahati ya kumpata ofisa wa TCU, atanitambulisha jina na kutuambia kidogo na wito gani sasa kwa nyinyi wapenzi watazamaji na nyinyi wapenzi ambao ni watembeleaji wa maonyesho haya kwa ajili ya siku ya kesho.
Naitwa Dr. Kokuberwa Katunzi Molel, ni mkurugenzi wa uratibu wa udahili Na management ya data, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maonyesho haya. Kama mnavyofahamu, maonyesho haya yalifunguliwa siku ya Jumatatu tarehe 26 na tumekuwa hapa kwa siku 5. Kesho tutafikia tamati ya maonyesho yetu ambapo tutakamilisha siku 6 za maonyesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yakiwa yanafanyika kwa mara ya 16 tangia yameanzishwa mwaka 2006. Tunataraji kwamba umma wa Tanzania, wanafunzi watarajiwa watashiriki nasi katika kuhitimisha maonyesho hayo siku ya kesho. Ratiba ya kufunga maonyesho itaanza mnamo saa 7 kamili na tunataraji kuwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ndiye atakuwa mgeni rasmi kuja kuhitimisha maonyesho haya. Kwa hiyo tunawaomba na kuwakaribisha Watanzania, wazazi, wanafunzi wa vyuo vikuu watarajiwa wafike kwa wingi sana kusikiliza kile ambacho tumewaandalia. Pia napenda kuwaasa kwamba pamoja na kwamba ni siku ya mwisho, lakini udahili bado unaendelea. Dirisha la kwanza litaendelea kuwa wazi mpaka tarehe 5 mwezi Agosti. Kwa hiyo mbali na kuwa maonyesho yatakuwa yamekamilika, waombaji wanaruhusiwa kuendelea kutuma maombi yao kupitia mifumo ya vyuo wanaoipenda.
Basi jamani, na kwa taarifa hiyo nzuri kuhusiana na kesho waziri wetu wa elimu Profesa Joyce Ndalichako ndani ya viwanja hivi vya maonyesho kukamilisha maonyesho ya TCU. Lakini habari njema kutoka TCU kwamba hata kama kesho ndio mwisho wa maonyesho, udahili unaendelea mpaka tarehe 5. Kipindi hiki kinakujia kwa ufadhili wa Global Education Link. Nawakaribisha sana na nyinyi wote kesho. Kwa niaba ya Global Education Link, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.